Karibu bwana.
Ah, asante.
Eh.
Wako ni wako.
Ah, ndio huyo.
Eh.
Karibu. Bwana, shukrani sana.
Ah, haina noma. Basi kwa ukihitaji na mtu mwingine utanitafuta basi.
Basi hakuna shida.
Pale pale kijiweni.
Hapo.
Ah.
Dada. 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 Samahani mara moja. Naona endelea na kazi.
Ndio dada.
Sasa sikia. Kile chumba hicho lala jana kile. Leo usilale. Lala kile chumba cha upande wa kushoto, sawa?
Sawa.
Basi sawa, endelea na kazi, mimi naenda kazini.
Haya dada, sawa.
Nakuaje wa tajiri?
Safi.
Kama kaa. Vipi yule mfanyakazi anafanya kazi kwa wakati au anazingua nikuletee mfanyakazi mwingine?
Anafanya kazi kwa ufasaha.
Ah.
Eh, hana shida huyo.
Ah, basi sawa. Samahani, hivi ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi mfanyakazi wa serikalini.
Serikalini.
Mimi ni daktari.
Daktari?
Yeah.
Ah.
Ngoja niwahi.
Ah, sawa, ila samahani, ila kazi zenu zinakuwa na ugumu sana. Siwezi kusema baadaye nitakuja kuungisha. Yaani mpaka mtu aumwe. Mnaomba dua mpaka mtu aumwe.
Eh, ndio hivyo hivyo tunakomaa.
Sasa bwana, mimi kuna mwanafunzi hapa nakisubiri hapa. Kabisa.
Mwanafunzi tena? Unatembea na mwanafunzi bwana mdogo, uogopi?
Basi unajua tena unavyoona unapendeza hivi ni yeye.
Ah, miaka 30 mingi sana ukiwa jela, lakini midogo sana kwa unatafuta maisha.
Eh.
Kwa makini bwana mdogo.
Ah, sawa.
Ngoja nikuache bwana.
Ah, poa. Nitakuja kukuungisha basi nikiumwa. Mambo vipi?
Poa.
Mbona umenichoresha sana rafiki yangu? Mimi nimekaa muda kibao na kusubiri wewe upiti rafiki yangu. Ndio nini?
Kwa tunapewa matangazo shule.
Sasa matangazo ya nini bwana? Haya tuachane na hayo, kwa tunafanyaje sasa?
Kuhusu nini?
Ifanye uelewi tena. Hata kwa ulivyonipa siku moja ndio hutaki tena kunipa rafiki yangu.
Lakini mimi najisikia vibaya.
Shaniuzi. Kila siku najisikia vibaya wewe, kila siku. Ndio nini sasa?
Lakini
Ah, shaniuzi bwana.
basi sawa. Nitakapojisikia vizuri nitakuja nyumbani kwako.
Ah, poa.
Mke wangu. Mke wangu.
Nini?
Afu mbona umekuwa na dharau sana? Afu toka mfanyakazi aje, umekuwa na dharau kishenzi yani.
Nimekuwaje?
Mimi nimetoka kuoga, nimeingia ndani, nataka nivae nguo zangu za ndani, sizioni ziko wapi?
Utakuwa mfanyakazi kazi chukua enda kufua. Ngoja nikuitie. Dada. Dada.
Be.
Nguo za ndani za shemeji yako ziko?
Zipo nje. Niliingia ndani nikachukua nguo zako nikafua, nikazikuta nguo za shemeji. Kwa nimeziweka tu nje pale pembeni.
Kwa nini?
Siwezi kufua nguo za shemeji wakati wewe mkewe upo.
Umekuja kufanya kazi gani?
Za ndani.
Kwa hiyo ni kazi ya ndani ya nje?
Hata kama, lakini wewe mkewe upo. Siwezi kufua nguo za shemeji hata siku moja.
Jamani. Sikia, wewe nenda kufanya kazi zako. Zengua achana nazo, fanya shughuli zingine. Hivi mke wangu una akili kweli wewe?
Una akili kweli wewe? Yaani nguo zangu za ndani afue mfanya kazi kweli? Sasa humu ndani umetafika hatua hata tendo la ndoa wataniambia umechoka. Mara kila kitu unaniambia umechoka. Wewe.
Shikamoo baba.
Maabu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona sasa hivi wakati muda wa kurudi shule bado?
Najisikia vibaya baba.
Umebakisha miezi miwili tu umalize shule. Alafu unasema umechoka, umechoka. Mpuzi wewe. Alafu mke wangu, habari za kumruhusu mfanyakazi aingie chumba ninacholala mimi na wewe, iwe ndo mwisho. Wewe mwenyewe unajuaga mimi nalala gamani. Sijapenda.
Wewe vipi? Mbona asubuhi sana? Sasa hivi ni muda wa shule.
Kuna mabadiliko naona kwenye mwili wangu. Yaani kama sijielewelewi hivi.
Ukisema mabadiliko ndio unakuwa. Zamani hujakuwa, mimi ndio nilikukomaza. Mabadiliko ulikuwa hauna. Lakini sasa hivi kuna vitu vimeongezeka mashallah. Yaani hapo ndio unakuwa, usichokeelewa wewe nini sasa?
Yaani namaanisha kwamba sioni siku zangu.
Siku kivipi?
Sioni siku zangu, kwani wewe mtoto au?
Sasa ukisema mambo ya siku, mimi mtoto wa kiume, wewe mtoto wa kike, siku siku nini? Funguka basi.
Nina miezi kama miwili hivi sijapata period.
Kwa hiyo unachotaka kuniambia una mimba?
Inawezekana.
Sasa unapataje mimba? Ni tumeanza mahusiano mwezi wa 6 au mwezi wa 9, unapataje mimba sasa kiboya boya? Yaani mahusiano na miezi mitatu tu tayari una mimba. Wewe unataka uniletee shida. Sasa sikia, cha kufanya nina rafiki yangu mmoja nitaongea naye, ni daktari, tufanye utaratibu wa kutoa hiyo mimba.
Mimi siwezi nikatoa mimba.
Sasa unachokiogopa nini? Wewe tunaenda kukitoa hicho kiumbo tumboni, wewe unaendelea na masomo yako shuleni. Wewe unaona miaka 30 unaiona michache?
Na mimi kufa je?
Hauwezi ukafa, ondoa pressure. Relax. Wewe kesho mimi unabidi uje hapa, inabidi niongee naye leo leo, alafu kesho unabidi uje asubuhi tufanye utaratibu tuende. Ukatoe hiyo mimba.
Yaani hapa cha kufanya bora tu wewe ufungwe, mimi nilee mimba yangu. Mimi sitaki kufa.
We, tuheshimiane. Kwa hiyo unabudi sasa hivi utoke uende shuleni tu. Sawa? Alafu kesho tutajua tunaanzia wapi, maana mimi nitaongea naye muda huu.
Muda wa kurudi nyumbani ushakaribia. Kwa hiyo mimi nitakaa hapa mpaka muda ukifika nitarudi nyumbani.
We. Mimi siwezi kujizuia hata kama una mimba. Nikae na wewe hapa, nikae ndani ndi. Hebu nenda huko.
Sasa mimi naendaje shule wakati muda umeenda? Mimi nakaa hapa, ukifika muda naenda nyumbani.
Hebu nenda huko. Kesho tutafanya mpango kutoa hiyo mimba, sawa? Sasa sikia, naomba unisikilize kwa makini. Mimi natoka hapa naenda kumuita daktari nije kutoa ujauzito, urudi zako shuleni, sawa?
Lakini mimi naogopa.
Nimekwambia usiogope. Alafu isitoshe mimi nakupenda sana unajua. Ila kwa hili tatizo haina budi. Samahani kwa usumbufu kukuitia hapa. Nina matatizo kidogo. Yule mwanafunzi ambaye alikuwa anatembea naye kwa bahati mbaya amepata ujauzito. Na nikifikiria miaka 30 ni mingi sana kwa umri niliokuwa nao. Kwa hiyo hivyo basi nilikuwa naomba msaada wako unisaidie huyu mwanafunzi tufanye utaratibu wa kumtoa ujauzito ili mradi aendelee na masomo yake.
Hizo habari siku hizi mimi sizifanyi kabisa. Naogopa matatizo kwa sababu bado kidogo tu niende jela.
Hapana, naomba unisaidie. Nitakupatia chochote kitu ili mradi tu unisaidie. Umtoe tu mwanafunzi ujauzito aendelee na masomo yake. Mimi ni kijana bado.
Sawa, hakuna shida. Basi tupitie ofisini nikachukue mavazi alafu tuelekee sehemu.
Nashukuru sana kwa kukubalia wito wangu na kwa kunisaidia. Alafu unajua wanafunzi kama hawa huwaga yani wazazi wao sasa hivi unakuta wapo ofisini wanakula kiyoyozi. Alafu mwana kashatiwa mimba hana hata habari. Alafu isitoshe vitoto kama hivi vinakuwa vimelisi akili za baba yao. Baba yao mtupu.
Jamani, chekesha sana. Sikia, acha maneno mengi. Tuelekee basi eneo la tukio.
Mara yenyewe ndio huyo.
Eh?
Mara yenyewe ndio huyo hapo.
Mwanangu.
Baba.
Umesema watoto wana akili kama za kina nani? Watoto umesema wanahisi akili za kina nani? Eh, njoo kwanza usilete masiara kabisa.
Le monde part en couille. Non. Zabi, zabi.